Ni Musoma hapa ambako timu ya Tabora United imesafiri umbali mrefu kufika hapa kujiuliza tena dhidi ya Biashara, na leo wako hapa ndio wameingia muda huu majira haya asubuhi, kama unavyoona, wakiwa wamesindikizwa na mashabiki kibao kutoka mkoa wa Tabora ambao wamesafiri usiku kucha kufika hapa. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanaingia sasa kupumzika katika hoteli hii. Mchezo ni saa 10 jioni na vibe ni kubwa sana, wakiwa na tumaini kubwa kwamba wanaweza kutetea kubaki ligi kuu katika mchezo wa kwanza hapa, wa pili utachezwa Tabora. United, habari yako?
Salama za asubuhi.
Salama, poleni na safari na hongereni kwa maandalizi.
Tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama. Safari haikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri kwa maana kama unavyoona tumefika salama, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tusubiri hapo baadaye.
Unajisikiaje kupokelewa na vibe kubwa la mashabiki kutoka nyumbani Tabora?
Nafikiri ni mara yangu ya kwanza. Sawa. Kwenda kwenye mechi za ugenini. Vibe kama hili nimelizoea tukiwa Tabora. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, tumekuja katika mechi hii muhimu na kuona namna hii. Hata kwenye gari wachezaji walikuwa wananiambia, "Madam, naamini leo tuna deni." Ukizingatia vibe la mara ya mwisho mechi dhidi ya JKT walikuwa wengi sana na wachezaji kusema ukweli wameenjoy, kwa maana kwamba walikuwa wanatamani kiwe hivi na walikuwa wananiuliza, "Msemaji, vipi mashabiki wanakuja?" Nikamwambia yes, mashabiki wanakuja na watakuwa wengi. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wame appreciate hichi ambacho mashabiki wamekifanya na wamesema kabisa kwamba kuna deni kubwa la kufanya na leo hiyo wanakwenda kulilipa. Yes.
Kila la heri, baadaye tutaonana baada ya mchezo.